Aje Paul. Paul.
Mhm.
Kwani unachatisha mpoa sahii?
Naangalia kuna mtu amenitumia a DM, ameniambia ati "Hi classmate." But sasa nikiangalia huyu mtu simkumbuki sura, sijui anitext sahi.
Classmates wanakutext sahii.
So sijui, siwezi kumbuka maclassmate wangu wengi.
Unajua sahii for real. Ma classmates
So I'm like, watu wamebadilika, wamekuwa wakubwa.
wengine
Sometimes it's hard to remember people.
ilikuwa classmate wa high school ama primary school?
Bado sijajua. I'm just trying to figure out. But at least classmates wangu wa high school naweza wakumbuka kidogo. Uni naweza wakumbuka kidogo. But ukinitext ati tulikuwa tunasoma na wewe primary, how do you expect me to remember you? I think I remember only two people.
Paul, it's about to go down.
Mm-hmm.
EPL unajua iko karibu kuanza na unajua CHAN ndio hiyo imeshaingia.
Nini hiyo? Aha, okay.
Jazz sort out ama
I think I will have to buy it myself.
unajibuyia jazz? Okay, tubonge tule real.
Kwa sababu kuna nini niliona ilikuwa somewhere I saw a meme. There was a conversation on WhatsApp. So boy was like alikuwa naomba dem ambuyie jazi. Dem na yeye sijui ama alikuwa na demand kitu fulani na yeye. So jazi ni expensive kuliko vitu zingine, si ndio?
Kuliko?
Jazi it's quite expensive. So dem akafanya hesabu akasema, mi nikikubuyia jezi na wewe vitu zenye umenibuyia hesabu haziingiliani.
Yeye atakuwa amespend more.
So ikaleta mkwaruzano, unaona? So like kama nitanunuliwa nitakubali, nitaivalia, lakini siwezi uliza ati niseme ninunuliwe, hiyo nayo siwezi.
But then nimekuja kuona like nimeona like jana kuna watu wanapendwa. Hadi mtu anaambiwa like this is a collection of photos for you to post me on a girlfriend's day. Lakini sasa unajua pia comebacks zinakuanga moto.
Ehe.
Imagine demo ametuma of almost 15 photos, ameenda pale photoshoot, amefanyiwa, yani ameglow.
Amefanya photoshop ya girlfriend day, apostiwe tu.
Yeah, apostiwe. Sasa mboys amejitayarisha na comeback ingine noma. Akamwambia ulibuy jezi? That was the only question.
Hakubuy.
Hakubuy jezi.
Ah, sasa unaona, I think wasichana wanapenda, okay, wanapenda attention na favor, but ni vizuri pia wajue hata sisi tukipatiwa hatutakataa.
Wanapenda favors.
So sometimes sitaomba, sometimes it's good to reciprocate.
Unasema kwamba lakini sitaomba.
Yeah. Just like kidogo tu una reciprocate.
Kuna mmoja aliwahi kuniambia like nimekubuyia, but then nilio ndula. Mtu unanibuyia ndula, sijaitisha.
Viatu. Ehe. Ulipendwa. Mko naye mpaka saa hii ama kuliendaje?
Sasa hii ni conversation ya jana.
Aha.
Jana ananitumia anataka kunibuyia watch.
Aha. Kijana, kijana.
Nikamwambia like I had a demand cause August ndio imeingia. Nikamwambia you can just
Okay. Alisema mimi nataka jazi, sitaki hizi. Alikuwa ametumiwa
hizi ni ndula.
ai ndula unatumiwa na V1s we na wewe.
So ndio hivyo bana, huku nje mapenzi iko but ina depend mahali umeinvest hiyo mapenzi, but kama umeamua like ni kubond, just have a inaitwa mission na vision.
Ehe. Yeah. Na tena msifanye mapenzi kuwe ni like a transactional business that unanibuyia na kubuyia na kubuyia na kubuyia. No, it's not supposed to be like that. Najua mapenzi, yeah, it should not be one-sided.
Let it not be a one-sided. Yeah.
Na I think like in relationships mingi huwa zina fail kwa sababu mapenzi in like ina wasichana huwa wanaifanya ikuwe like a one-sided story.
Zina fail. Like nipe hivi, nataka hivi, babe nibuyie hii, but
Yeah. Yeah. That should not be the case because even men have feelings, they have their own emotions.
yeah.
So I think if I am giving you attention, you should also try and give me attention.
But siku hizi nasikia eti ukipea pia attention sana, pia mademu hushangaa sema aje unanipea attention. Like sijui wafanyiwe nini. Sijui kama wanataka nini for real. Kwa mtu unaweza mpenda.
It should be I think kunafaa kuwa tu na balance so that hata nikikupatia attention na ukinipatia attention kutakuwa na a balance, kutakuwa na Some sort of a balance.
Yeah.
So mambo na jezi nini nini, hiyo si mambo ati ya kusema ninunuliwe sijui nini nini. It should be mutual. Reciprocate.
Unakuanga supporter wa timu gani?
Mimi, Arsenal. Arsenal is my team.
But this time round, kabla season ianze, mi na hope like nimeona nime dream kwamba tutacarry the EPL.
Yeah. You na support Arsenal?
I'm an Arsenal fan.
Ah, amazing, amazing, amazing.
Unaona like this kombi inakuanga moto by the way.
Amazing.
Majina zinafanana, they're about to match. Tuna support the same team.
Ehe. Amazing, amazing, amazing.
Lakini that's nice cause Sol and Paul.
But kuna mtu mmoja na support Arsenal hii Kenya na mnamjua. Sijui kama yeye ndiye anafanyanga It's a him.
Just name him or her.
Sijui kama yeye ndiye anafanyanga tuanguke hicho kikombe. We, sitaki kukujiwa anyway.
My brother. But then leo nimeona like in Kenya kumekuwa na was it a conference ya maprezo kutoka different countries?
Yeah. I think mambo na security, security something.
Yeah.
I saw this former president Uhuru Kenyatta.
Former president of Kenya. Yeah.
Then there's this other guy from AU, the chairman mwenye alichaguliwa from Djibouti. Alikuwa anaitwa nani?
Simjui jina.
Walikuwa wanashindana na kinara wa ODM, Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga, Rao, the man of the match.
Yes. So kulikuwa na huo mkutano, yeah.
Rao pia anakuanga mtu wa Arsenal. For real.
Really?
Rao anakuanga mtu wa Arsenal. Ruto.
Abdul Somad,
Yeah. Eka hapo Solve, eh?
Saul, Paul, many people.
I'm a promise. Yeah.
Na Prezo alikuwa, Uhuru Kenyatta alikuwa wa timu gani?
Sijakumbuka but kitu mimi najua the reason why Manchester United inajipata number 7, Murkomen.
No hate, no hate, Murkomen. But CHAN is coming to Kenya.
Yeah.
Games zinaanza Sunday.
Kesho.
Kesho.
Yeah. Today it's on 1st of August. Tomorrow is 2nd of August.
Oh, wait, okay. Inaanza kesho.
Inaniacha nyuma.
Ah, sijawachwa nyuma.
No wonder huko unajua leo ni Girlfriend's Day.
Si ndio nakwambia mambo mengi kwa akili mpaka unachanganyikiwa. So it's tomorrow, DRC versus Kenya pale Kasarani Stadium.
Yeah.
I hope wata stream.
But kitu mimi nimekuja kushangaa like how comes the government, sijui kama like nani ana advise hawa watu reaching at a point wanasema wana ban some of the things, like nimeona kuna hizi vitu wanaitanga ni trumpets in English, cause this kitu inaenda worldwide.
Vuvuzela, vuvuzela. In English sijui inaitwa aje.
Trumpet ama whistle.
No. Maybe whistle or something, but trumpet, no.
Yeah. Cause pale unajua like tuseme tu na kitu mimi sio si ati kwamba eti nataka ikuwe hivyo, but kuna kitu yenye mimi nimeona. Nowadays I dream and my dreams come through.
Okay, dreamer. Uh-huh.
So ama kwa akili yako tuchukulie tu like by bad luck Kenya ipigwe for the first time 1-0. 1-0. Ama Kenya ipige Morocco, DRC.
DRC wanacheza na DRC kesho.
DRC enye moja tu hapo ipigwe 1-0. Shangwe zitakuwa one time.
Itakuwa, oh my God, itakuwa mbaya na ndio maana by the way walisema like ukiingia kule hakuna kuingia na vitu kama hizo like the likes of vuvuzela, and then kutakuwa na security, no banners kama zile za mambo na political banners and everything.
Yeah. Banners, no, yeah. Yeah. Ama advertisements.
Yeah, so I hope tutashinda.
Yeah, that's what I hope.
Ni Harambee Stars, si ndio?
Yeah.
Harambee Stars.
Ambayo nimeona pale kikosi kimeweza kupangwa na McCarthy.
McCarthy, the guy, the coach, huh?
Yeah. Coach.
Yeah, so I hope mambo yatakuwa sawa, manake tukipigwa tutaaibika, tutaaibika.
Ay bana, sioni tukipigwa. Sioni tukipigwa, but VAR imeweza kufika.
But tuko sawa. But ni timu gani like in Africa ambayo inakaa kulemea Kenya?
Cause round 1 tumewekwa na ni kibarua kigumu. Yeah, ni kazi ngumu sana, lakini kwamba let's just hope for the best, kwamba we are a winning team. Na pia
But Morocco inakwanga very famous na mambo na football.
yeah, football, yeah.
So nafikiri wako vizuri.
Wako na players wenye wanacheza outside the continent, ambao wako wengine wako La Liga, wengine wako EPL, vitu kama hivyo.
Yeah.
So let's just work on ourselves, because nimeweza kuona like kikosi, kuna some of the people waliweza kutoka pale kama Bajaber alitoka, kuna kijana mmoja kutoka Bandari alipata injury, but tunajiamini.
Sure. Okay, so wacha to hope for the best. Ni kesho Saturday So Team Kenya, go, go, go and win. Sindio?
Yeah.
Yeah, so I think tutakuja hapa tufanye review.
CHAN.
Matokeo yakitoka after that, we come back here, tutafanya hiyo review, then tuone ni wapi tulienda vibaya ama nini nini nini.
Review after that. Yeah.
Yeah, so yeah, something of the sort.
Something of sort.
So I think hiyo ndio imekuwa time yetu. Mimi ni Paul Monio.
My name is Saul Thoya.
Bye bye.